Tuko na serikali iliyo halali ambayo imepitia process ya uchaguzi, na President William Samoei Ruto alitangazwa kama mshindi na IEBC. Hakujitangaza. That is a constitutional process. Yule waliopambana na yeye katika uchaguzi hakutosheka, akatafuta process ya kotini. Supreme Court of Kenya confirmed ya kwamba huyu ndiye president ambaye Wakenya wamekubali. Sasa nasikia rafiki yetu mwanga nchi za nje anasema nitakoroga Ruto mpaka 2027, nitakoroga. Yaani unakoroga kwani yeye hako ofisini kinyume cha sheria? Si president hako ofisini kisheria? Sio mtu mmoja aliye na uwezo wa kukoroga. Hauna uwezo peke yako. Usikoroge nchi ili wakorogaji watokee ambayo hutaweza kusimamisha. Ninamuomba kwamba kama una Wakenya wengi, si unasema una milioni 8? Kama una milioni 8, hiyo ni kusema una nguvu sana. Tulia, tukutane 2027 katika debe, jaza hiyo yako, utamfukuza mtu kisheria. Why koroga? Unakoroga kwa sababu unaogopa hauna votes. If you have votes, why should you trouble anyone? Kwa nini tukoroge Kenya? Kenya ilijengwa juu ya msingi ambao ulizinduliwa baada ya uchaguzi wa 1963. Naomba bado warudi nyuma waangalie strategy ya kutumia katika kufanya, isionekane kwamba ni kama tunatangaza mali, ionekane kwamba watu wanaohitaji msaada wanasaidiwa. Mbona hamjanisikia? Naomba empowerment ile itafikia watu ni kuweka mali katika taasisi ambazo hata baada ya sisi kuondoka bado itashikilia watu hawa. Kwa sababu hiyo, rais ameianzisha markets katika Kenya mzima. Tungaliomba kwamba all empowerment be anchored around those markets so that women and Kenyans who are using those markets be empowered on how to access finances that will jumpstart them when the markets open. Five, tungeweka group zote ambao wako katika maeneo husika. Inawekwa groups karibu tano, 20, 20, wa gravitate around that market which the president is now building as part of his legacy, ili sisi wanasiasa na watu wa hisani wowote tulete mali yetu mamilioni, tumwage huko 20 million, tuweke 5 million, tuweke hata ingine niliona imenafika 100 million, tumwage kwa hiyo centers. Ikifika hapo si itainua kina mama katika region hiyo. Let us put into a structured way. Kwa hivyo natoa mwito tukiwa hapa Boito na tukifanya empowerment hii kwamba let us re-evaluate this particular, maana hata tukimwaga ile tunaita one off, watu watang'ang'ania kama vile wale wanang'ang'ania, tunawapa watu wang'ang'anie, wanachukua, and the final thing will be 10,000 kwa kila moja. By the time they reach home, it is not there. Let us put it in centers, economic centers, like the markets, like the CBOs, kama the one tumepata hapa, tumekuja kufanya hapa. That is my view about the empowerment we are doing. Let us use them to unite Kenyans, to bring our people together. Our some social, civil societies na watu kadhaa wanaweka juu ati ametoa amri. Police is trained And they are professional katika kazi yao. And they know what the law says. They know when to use the gun. And they know when not to use the gun. And police has a command system. When the leadership provide an advice kwamba msiruhusu mupigwe na raia mpaka mnanyang'anywa bunduki, alafu sasa nani talinda nchi? Tumia sheria ya polisi. And I want to tell you, wakitumia ni ina ukali kuliko vile unavyofikiri, ni zaidi ya vile waziri alitaja. Kwa hivyo polisi wetu, they are professionals and they are not carrying twigs, hawabebi miti, matawi, wanabeba bunduki na iliyo na risasi ndani. Wanaruhusiwa katika sheria yao kwamba wakati maisha yao iko kwa hatari, ni lazima watumie to protect himself and to protect the gun isichukuliwe na wakora na kuumiza raia. Pili, ni lazima watumie wakati ya maisha ya watu wengine iko hatari na wao wako hapo na mali ya watu. Hiyo ni sheria, that's the law. If you want to repeal it, useme polisi wote wabebe rungu, wawe askari rungu, lete kwa bunge. Kuswa katika bunge siku ile, wabunge wanaingia katika tunnel ya kujiprotect. Waandishi wa habari wanapeleka kamera na kusema ndio hawa wanaenda. Sasa ulikuwa unaonyesha hapa wafanye nini? What were you aiming at? You wanted us to be killed. Alafu wakati maandamano yanaendelea, mtu ako kwa studio akifanya analysis akisema wale wa Kibera wakuje hivi, wale wa Kiambu mtokee hapa, alafu mupitie barabara hii muelekee State House. What were you doing? You are coordinating riot. You are coordinating violence in the country. Let me tell you, the constitution gives you freedom, but it gives us also freedom. It gives everyone else freedom. Kwamba ikiwa ita endanger the country by broadcasting live, it has to be switched off. Go to court, upewe baadaye, lakini nchi iwe salama.